Koti la babu alivunji chawa. Koti la babu.
Oya bwana mdogo.
Niambie.
Safi tu, mambo vipi?
Safi kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu. Sasa nyie vijana leo mmeshajipata, ila kujipata kwenu hamjatufikia sisi enzi hizo.
Ukiona maana gani sasa hapo maana?
Kuvaa miwani siyo hela,
Ah, mbona sasa mzee unafika mbali? Sasa kuvaa unafikiri miwani ni shilingi ngapi?
eh? Sisi enzi hizo hizo tulikuwa tunanunua shilingi 20.
Miwani unajua bei yake? Ah, sasa umeona. Sasa ina thamani ya shilingi ngapi hiyo shilingi?
Enzi hizo ilikuwa sawa na 200,000 ya leo,
Sasa wewe unafikiri hii miwani imenunua shilingi ngapi?
Siyo shilingi 1,000.
1,000? Eh.
Elfu moja sana shilingi 5 ya zamani,
Hiyo 1,000 yenyewe unayoongea unayo?
Hmm?
Eh.
Ah, hela ipo inakaa benki, si mfumo mmebadilisha sasa hivi.
Ah. Wewe mfumo umebadilika ndo nini sasa? Mfumo gani sasa umebadilika? Ni wa siasa au ni mfumo wa nini?
Achana na siasa.
Eh.
Sisi enzi zetu wazee, enzi zetu sisi ndio vijana kama nyie, sawa?
Eh, eh.
Tulikuwa tukipata hela hatuweki benki.
Mlikuwa mnaweka wapi?
Unatembea hapa, unatembea Mtunda, unaona yule jamaa, kuna soko hapa Kigoma inaitwa kwa Noti, eh?
Eh, naifahamu.
Unaliona lile soko la kwa Noti?
Eh.
Ni yule alikuwa babu yangu mimi, mimi babu yangu.
Eh.
Ulikuwa ukimpelekea kichele anakwambia hapana, nataka noti. Kwa hiyo yeye noti alikuwa anaweka ndani ndani ndani. Leo wewe uweke hela ndani, uona hicho umechoshika.
Hmm?
Unaona hicho ulichokishika?
Nimeshika nini?
Hicho kisimu hicho mnaita simu.
Eh, simu.
Sasa zamani hivi vitu vilikuwa havipo, na leo hii ndio mnageuza mabenki yenu. Umeona?
Eh, nime
Kwa hiyo leo haya yamegeuka kuwa mabenki.
Eh, sio vijana wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi inabidi umiliki hapa.
Nini? Imeharibiwa na ulimwengu wa leo vijana.
Ulimwengu au kwa ni nyewe mshakuwa ni wazee hamna chochote sasa hivi.
Utu uzima,
Hakuna cha udawa, japo inasema kwamba ni udawa.
ehe, utu uzima dawa.
Ah,
Koti la babu alikosi chawa.
eh,
Leo hii vijana kuna watu wanajiita machawa.
masha hapo sasa hiyo umeongea ni wewe sasa.
Eh, haya machawa na koti la babu alikosi chawa.
Ile ile
Babu wa kale na wa leo, niulize ni nani chawa, kijana wa leo na kijana wa kale?
ile ile hapo imekosa chawa. Eh, yaani unavaa tu nini sasa hivi?
Ah, eh.
No, kila
Eh, hili chawa haiwezi ikakosa humu.
Ah, lazima zikose.
Humu. Ah, we.
Humu kuna chawa mbona sasa sioni.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Tulia.
Mifuko yenyewe imechanika hiyo.
Subiri.
Cheki. Hii ndio pochi kweli?
Ah, ah. Subiri sasa.
Ah.
Chawa eh.
Cheki. Eh?
Chawa hii bo.
Iko wapi?
Wewe ngoma imetuna hii.
Ai wazee wa
Sasa unaona sisi wazee wa kale hela tunaweka humu.
eh.
Hii kule kwetu Kigoma tunaita shakoshi. Hatuweki kwenye simu.
Ah.
Ha?
Unaweka kwenye sasa hii ni
Kwenye hii. Nyesi mnaita nini? Sisi tulikuwa tunaita pochi.
nini? Eh.
Au kwa Kibuga shakoshi.
Ndio majina gani sasa?
Alafu nyie leo mnaita wallet. Wallet.
Eh, ndio majina yenyewe sasa wale.
Sasa kijana, mimi nina hela, onesha na wewe hivi.
Sio pochi, pochi.
Humu unajua kuna nini?
Mimi siwezi nikatembea na hiyo sababu mimi naona yeye ni washamba tu.
Jua sasa. Hela onesha.
Jamani, jamani, jamani.
Na marhaba, marhaba mwana.
Shikamoo baba. Shikamoo kijana.
Safi tu mdogo wangu. Vipi kulikoni?
Karibu tunaona anakataa.
Nasikia kuna ubishi hapo.
Anakataa hata heshima yako.
Eh, ni aje naye?
Shida ni hivi mwanangu. Sisi wazee wakali wakale tulikuwa tunamiliki mahela. Hela ukiwa na shilingi 20 unapata jinsi kubwa. Leo kijana huyu namwambia vijana wa leo hawana hela, ananibishia, ila mimi namwambia ni tajiri kuliko yeye, maana koti la babu halikosi chawa.
Eti
Umeona?
Mimi naingilia hivyo. Wazee wa zamani walikuwa wanasema maisha ni magumu. Na vijana sasa hivi wanasema maisha ni magumu. Sasa hapo tutamuelewa nani?
sasa angalia mdogo wangu sasa. Hii unasemaje? Kuna kamsemo unasemaje? Umeona? Kwa koti la babu alikuwa si nini?
Chawa.
Sasa ile hapa imekosa chawa, alafu anasema eti ni mzee. Hivi kweli kuna
Kwa zamani ile koti ilikuwa ni bora kuzidi. Na wewe kwa sasa hivi ile shati ilikuwa ni bora. Kwa hiyo nyewe wote mimi nahisi mko sawa.
sasa mimi sina maisha ya nyuma sasa hivi, mimi na maisha ya sasa hivi, si unajua tena.
Tatizo unasikia mwanangu, shida ni moja. Vijana wa leo wanazaliwa nyuma, halafu wanakulia nyuma.
Mm.
Umeona?
Mm, babu.
Sisi vijana wa kale tulikuwa tukizaliwa nyuma, tunakulia mbele. Umeona?
Kusema tunazaliwa nyuma na kukulia mbele, yani tunatazama ya mbele, yani ya 2000 atakuja kutokea. Ehe, ndio haya leo vijana wakiona amevaa nguo kanang'aa, hawajui kama ni nguo ile ile ya mbuzi iliyokuwa inapatikana zamani.
Zamani kaka, zamani kwa kivaa nguo kama hii ilikuwa ni hatari sana.
Mwambie kabisa.
Kwa maisha ya nyuma, sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ukivaa hivi
Kwa sasa hivi kwa vijana akikuangalia, ila kwa zamani mtu ambaye amepitia maisha ya nyuma akiangalia hii nguo anasema huyu mzee kweli alikuwa ni hatari.
Huyu amevaa suruali au amevaa majani?
Usimdharau. Hivi bana ikamtema. Yani
Suruali amenunua 1000, alafu mimi nimenunua 50,000. Sasa wapi na wapi?
Ubishi wenu.
Sasa
Ubishi wenu mimi umenishinda.
Ah, wewe ndio msaidie mzee, mzee haelewi.
Sikiliza, yani shida ni moja. Tunamuuliza hivi, yeye amenunua 50,000, mimi 1,000. Naomba unisaidie utatue kesi. Mimi niliyezaliwa 1970 na yeye aliyezaliwa 2000, ni upi mkubwa?
Wewe.
Haya.
Wewe ni mkubwa.
Asante.
Wewe ni mzee wangu mimi.
Yeye aliyevaa suruali ya 50,000 na mimi niliyevaa suruali ya 1,000. Nani amevaa cha bei ghali zaidi?
Huyu hapa.
Kati ya 1,000 ipi imetangulia?
Yes.
Kwa hiyo ipi kubwa?
1,000.
Sasa mimi huyo acha ubishi, wote namshinda.
Ubishi gani? Eh?
Mimi nimevaa hii hapa ya 1,000, sawa. Kwa mwaka huu sasa, hii miaka hii ya hivi vijana wa leo, sawa, wajukuu wadogo, ni sawa na laki Hii ya 1,000 ni sawa na laki.
Moja.
Sasa hiyo umesema ni wewe.
Sasa kwa sasa tuendane na mazingira, kwa sababu ameng'ang'ania yeye alinunua 50,000 sawa na shilingi 50 ya zamani, sawa kwa sababu Naam.
Basi hii ubishi wenu nimetatua. Nyie wote mko sahihi.
Ila bana, wewe unasema kitu kimoja, lakini ndugu yangu nikwambie kitu, tuache ubishi. Ubishi sio mzuri kwa sababu gani?
Ubishi umeanzisha ni wewe. Sababu mimi sina ubishi na wewe.
Ngoja nikwambie kitu.
Alafu kicha
Unaona sasa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ambacho nimegundua, vijana wa leo na wakale utofauti ni kitu kimoja, uelewa.
Moja.
Lakini ukija kutathmini binadamu ni aina sababu aliyetumia shilingi, sisi tulitumia shilingi enzi hizo, sawa?
Moja ndio.
Tulianzia senti moja tukaja mpaka shilingi.
Uko sahihi hapo, uko sahihi.
Na leo naona tumia shilingi.
Yeah, natumia shilingi.
Kwa hiyo mimi nadhani hili swala kikubwa tuombe Mungu ajalie nchi yetu izidi kupanda kiuchumi zaidi, sawa Na tumpe big up sana Baba Levo azidi kupambania mkoa wetu wa Kigoma huko mbali, au sio man?
Ndio maana Of course, yeah. Naelewa.
Ndio.
Mimi naongea kisela kulingana na nyinyi wenyewe ni wase, au sio man?
Kweli, serious. Ni masela kama,
Basi hili swala liishe kiivo bwana. Mdogo wangu we, mwanangu, nipe mkono.